Ajabu Yesu uliye mwema, unayetenda miujiza Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako, tunamleta sasa kwa ajili ya kazi yako Mungu wetu. Kibariki kipindi cha neno ambacho kiko mbele yetu Bwana Yesu. Baba, mtumie kama chombo, kama spika ndani ya saa hii Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini Mungu wetu uliye hai. Amen.
Mapambano dhidi ya roho za wafu kutoka kuzimu. Amina. Tulieleza sana sana sana, siwezi kurudia kwa sababu ulikuwa ni ujumbe mrefu na kila siku tulikuwa tunajifunza kitu kingine. Leo nataka nielezee jambo moja hivi. Hebu andika vikosi vya wafu sehemu ya pili. Jana tujifunza vikosi vya wafu sehemu ya kwanza. Vikosi vya wafu sehemu ya pili ndipo ambapo tutahitimishia ujumbe wetu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuwachukua wenyewe ambao mkwepo tulijifunza, hiyo inanisumbua bwana. Iweke vizuri. Wale ambao hawakuwepo tulijifunza kwamba kuzimu ni mahali penye giza, kuzimu ni gerezani, kuzimu ni mahali ambapo wanakwenda watu waliokufa, kuzimu ni shimo refu. Amina, watumishi wa Mungu. Tukaulizana kuzimu iko wapi? Biblia ikatujibu kwamba kuzimu iko hapa hapa duniani, lakini katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu huyo mshtaki ameshtupwa kwenu, maana yake iko hapa chini. Amina, watumishi wa Mungu. Tukajifunza tena kwamba ni makundi ya watu gani wanaokwenda kuzimu. Tukajifunza makundi manne kama sikosei, matano ya watu wanaoenda kuzimu. Kwanza ni shetani na mashetani wenyewe wanakwenda kuzimu na wako kuzimu. Cha pili ni watu wanaokufa kabla hawajaokoka, hao wanakwenda kuzimu. Cha tatu tukasema ni watu ambao wanaenda kuzimu kwa tamaa zao wenyewe. Mtu anataka mali, utajiri, anaamua kwenda kumsujudia shetani na shetani yuko kuzimu, kwa hiyo anaenda kuzimu. Hata kama anaenda, unamuona anaenda kwa mganga, lakini anaenda kuzimu kwa sababu mganga ni lango. Tukajifunza kundi la nne ni watu wanaokwenda kuzimu bila kujitambua. Wanaenda kuzimu bila kujitambua hawa watu. Wanaenda kuzimu bila kufanyeje? Kundi la tano tukasema ni watu wanaenda kuzimu lakini wako duniani. Wako kuzimu lakini wako duniani. Na yajua matendo yako ya kuwa umekufa, una jina la kuwa hai na wewe umekufa. Wafu tuko vikosi, utasema tuko vikosi namna gani? Kuna vikosi, kuna ukoo wa kina fulani, kuna ukoo wa kina fulani. Hizo koo ni vikosi mbalimbali. Amina watumishi. Kama ukuwepo Pambogo jana unisikilize vizuri, kwa sababu nikiendelea pale nilipoanzia leo hutaelewa chochote. Tukajifunza sasa kwamba kuna watu wanatoka kuzimu wanakuja duniani kufanya mashambulizi dhidi ya walio hai. Bwana apewe sifa. Tumesema watu wanaokufa wanaenda kumilikiwa na shetani. Wanaenda kumilikiwa na nani? Sasa kuna mapepo, kuna majini. Haya kwa mlokole hayana uwezo. Pepo likija ukiliamuru toka kwa jina Yesu linaondoka. Jini likija na kuvunja kwa jina Yesu linaondoka. Sasa shetani anabuni mbinu nyingine kwamba okay, nikituma pepo linapigwa, nikituma jini linapigwa, natuma mtu alikufa, lakini kule kuzimu anapewa uwezo. Tulijifunza jana kwamba wote wanaokufa wanakuwa kama malaika. Amina, watumishi wa Mungu. Mnanitesa sana ambao mkuwepo jana. Mtu akifa anakuwa kama nani? Kama malaika. Anakuweje kama malaika? Maanake ninaposema hivyo lazima nikujibu tena, nisipokufafanulia hutaelewa. Anakuwa kama malaika. Yesu aliulizwa swali na Mafarisayo katika ile Mathayo sura ya ngapi? 22. Akaulizwa kwamba we Bwana Yesu, kuna ndugu yetu Musa alitufundisha kwamba mtu akioa alafu akafa kabla hajamzalisha mke wake, basi mdogo wake aenda karithi yule mke. Yesu akasema sawa. Wakamwambia sasa kuna bwana mmoja alikuwa na mke hapa kwetu. Alipokuwa ameoa akafa kabla hajazaa mtoto. Akarithi mdogo wake yule mke, naye akafa kabla hajazaa mtoto.
Akalisi tena mdogo mtu, naye akafa kabla hajazaa mtoto. Akaja mwingine mpaka wakafika saba. Sasa we Yesu unafundisha kwamba kuna siku ya kiyama, kuna kufa na kufufuka. Je, tutakapofika huko mbinguni, huyu mwanamke atakuwa ni mke wa nani katika wale saba? Maana wote walimuoa na wote hawakuzaa naye. Yesu akamwambia, mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maana katika kiama ya wafu hakuna kuoa wala kuolewa, kwa maana wote wanaoingia mbinguni wanakuwa kama malaika wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Okay, kumbe mtu akifa akiingia mbinguni anakuwa kama malaika. Kumbe mtu akifa akienda kuzimu anakuwa kama malaika wa kuzimu. Ni babu yako alikufa zamani, lakini kule kuzimu amepewa ushetani, amekuwa kama ni malaika la kishetani. Nimeota amekuja babu, tunakula naye nyama, lakini alikufa zamani. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani anawatumia watu kama hao kuleta mashambulizi kwako wewe, kwa sababu anajua wale wana nguvu, kwanza wanakufahamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukaangalia mfano wa kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28, tukasoma pale Sauli alipomchukua yule mwanamke akampandishie Samueli, akamchukua mwanamke mwenye pepo akasema twende ukanipandishie Samueli. Ukanipandishie, maana yake anayepandishwa hayuko juu, yuko chini. Huwezi kupandisha kilicho juu. Kwa Samueli alipokufa alikuwa amekwenda kuzimu. Sasa utajiuliza, alikuwa mtumishi wa Mungu, aliendaje tena kuzimu? Zamani kabla Yesu hajafa msalabani, watu walikuwa wakifa wote wanakwenda kuzimu. Ni mwenye haki, ni mwenye dhambi, wanaenda kuzimu. Isipokuwa kule kuzimu kumegawanyika. Kuna kuzimu ya waasi na kuna kuzimu ya wenye heri. Ndio maana kuna mahali Daudi anasema nikienda mbinguni upo, nikienda kuzimu upo. Kuna andiko lingine linasema mbingu na zikusifu, kuzimu na kukusifu. Maanake kuna kuzimu iliyokuwa ya watu wa heri na kuna kuzimu iliyokuwa ya watu wabaya. Bwana asifiwe sana. Na hii inatuthibitisha kwenye Mathayo 27 ule mstari wa 51, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Kumbe watakatifu waliokuwa wanalala zamani hawakuwa wanaenda mbinguni, walikuwa wanaenda chini, ambako ni wapi? Kuzimu. Tunaelewana mpaka hapo, kanisa la Bwana? Kwa hiyo sasa kule kuzimu shetani anamiliki majeshi, anamiliki vikosi, anamiliki mashetani, mapepo, majini na watu waliokufa. Anamiliki shetani. Wanapokufa tu ni mali yake yeye. Kumbuka nikasema kuzimu na jehanamu ni tofauti. Jehanamu imetokana na neno jehanamu limetokana na neno la Kiyahudi au Kiebrania lenye maana chombo cha kuchomea takataka. Kule kwa Wayahudi wenzetu chombo wanachochomea takataka kinaitwa jehanamu. Kwa hiyo Biblia imechukua neno jehanamu kwa mfano ule ule ikieleza watakapokwenda watenda dhambi baada ya kuja Yesu mara ya pili. Kwa sasa hakuna mtu aliyeenda jehanamu, hayupo. Hakuna mtu aliyeenda paradiso. Wote wanaokufa kwenye haki wanaenda mangojeo ya uzima, wanaokufa katika dhambi wanashuka kuzimu kwa shetani. Ni mpaka siku ya atakaposhuka Yesu kuja mara ya pili, hapo ndipo atahukumu wa kwenda jehanamu na wa kwenda paradiso. Amina, watumishi wa Mungu. Biblia inasema yule tajiri akayainua macho kule kuzimu. Kumbe wanapokufa wanaenda kuzimu. Amina, watumishi wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sijui kama tunaenda pamoja watumishi. Sasa twende mbele kidogo. Nitaka niwachukue wale wenzetu wa jana. Twende mbele kidogo. Shetani anajua ili akupate mtu aliyeokoka, anawatumia wale watu waliokufa, kwa sababu kwanza wametokana na ukoo wenu, pili wanakufahamu vizuri, tatu sio rahisi kuwakataa wewe. Bwana asifiwe sana. Ametokea mama kabisa, bwana ananiambia chukua hela hizi, amenipa hela kwenye ndoto, lakini alikufa na mimi nikapokea. Na unakuta mlikuwa mnapendana sana akiwa hai, lakini amekufa katika dhambi, ametoka kuzimu, ametumwa na uwezo mwingi. Bwana asifiwe sana. Jana nilizungumza kule Pambogo nikasema kwamba kuvunja maagano tunaenda kupitisha itakuwa sheria hapa kanisani.
Maadamu umekuja hapa, tunakufundisha, tunakwambia sheria ya kanisa letu ni kuvunja maagano. Kwa nini? Kwa sababu utanielewa hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri. Zamani kulikuwaga na utawala wa kichifu au wa kifalme. Amina, watu wa Mungu. Kila kabila lilikuwa na utawala wao. Ukienda kwa Wahehe kuna mtu anaitwa Mtwa. Ukienda kwa Wanani kuna mtu anaitwa Mtemi. Ukienda kwa Wachaga huko kuna watu wanaitwa kina Izike. Ukienda si wapi utakuta kwa Wanyakyusa kuna mtu anaitwa Malafiale. Si kuna mtu anaitwa Igwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wote walikuwa ni watawala. Hawa watawala walikuwa wanaabudiwa. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila kabila lilikuwa na miungu yake, kila ukoo ulikuwa na miungu yake. Bwana asifiwe sana. Wale wenzetu walioasisi hiyo miungu wamekufa. Sasa walipokufa wanakuja kwa watu walio hai. Kumbuka nilieleza jana kwamba kuna makundi mawili ya watu ambao wapo kuzimu. Kuna watu walioko kuzimu waliokufa wako kuzimu, lakini kuna watu wako kuzimu alafu wako duniani. Yuko kuzimu lakini yuko duniani. Ni mtu wa kuzimu lakini yupo duniani. Ni agent wa kuzimu lakini anaishi duniani. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliokufa kule wanawatokea hawa walio hai, wanawapa taratibu za ukoo na familia jinsi inavyotakiwa iende. Na ndio maana kila kabila lina utaratibu wake wa kuzika, lina utaratibu wake wa kufungisha ndoa, lina utaratibu wake wa kupokea mtoto aliyezaliwa, lina utaratibu wake wa kutunza binti anapoenda kwa mume, lina utaratibu wake. Taratibu ziko mbalimbali. Zile taratibu ndo tunaziita mila na desturi. Na hizo mila na desturi zinapofanyiwa kazi ndo tunalikuta neno linaitwa utamaduni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa wewe umezaliwa leo 2000, 1980, 1970, 1990, umezaliwa tu leo, unakuta kuna ukoo uliotokea unaitwa ukoo wa kina Mwanjala. Bwana asifiwe sana. Ujui wa kina Mwanjala hawa, Mwanjala wa kwanza alianzaje anzaje mpaka ikaitwa Mwanjala. Unazaliwa tu ukoo mnaitwa wakina Tweve, mnaitwa wakina Mgaya. Haujui huo ukoo ulianzaje anzaje. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe kitu leo. Si mnajua mtu anapoenda kubatizwa kama jina lake haliafiki huwa tunalibadilisha. Mtasema hili ni jina langu la ubatizo, lakini la kuzaliwa ni jina fulani. Na kuna watu Yesu alipotaka kuwabariki aliwageuza majina. Ibrahimu alimuita Abraham, Sarai akamuita Sara, Yakobo akamuita Israeli, Sauli akamuita Paulo, Kefa akaitwa Petro. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa watumishi wengi kwenye Biblia waligeuzwa majina. Kwa nini majina yaligeuzwa? Bwana apewe sifa. Haya majina tunayotumia ya ukoo haya ni majina ya watu waliokufa, cha kwanza. Na haya majina waliyabatiza kwenye ubatizo wa kishetani. Amina, watu wa Mungu. Kwa mfano tunaposema akina Mwanjala, yule Mwanjala wa kwanza yule, inawezekana mpaka sasa wamepita akina Mwanjala 2000, 1000, 3000, umepita huko, kizazi kimepita. Sasa yule wa kwanza yule ndiye aliyebatiziwa hili jina, akasema mimi nitauanza ukoo utakuwa unaitwa akina Mwanjala na akina Mwakapala. Sisi Wanyakyusa tuna tamaduni moja. Mimi hapa nikizaa mtoto natakiwa nimuite jina la baba yangu. Mtoto wangu atakapozaa mtoto atamuita jina la babu yake, na yeye akizaa mtoto wake atatakiwa pewe jina la baba yake. Kwa hiyo unaposikia mimi naitwa Mwanjala ni jina la babu yangu. Amina, watumishi wa Bwana. Baba yangu mimi alikuwa anaitwa Mwakapala. Nikizaa mtoto wa kiume ataitwa Mwakapala, naye mtoto wangu atakapozaa mtoto atamuita Mwanjala. Kwa hiyo itakuwa inabadilishana hivyo hivyo. Wana sheria yao ndio kanuni yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo jina unalotumia, naitwa Joseph Sanga.
Yuko Sanga mwenyewe alikufaga zamani, yuko kule kuzimu. Bwana asifiwe sana. Huyo ana watu wengi, wako akina Sanga wengi kule, ana agano na hilo jina. Sasa unapoanza kulitumia wewe, kuna masharti unatakiwa ufuate. Bwana apewe sifa. Kuna masharti unatakiwa ufanyeje? Uyafuate. Sasa ndio uone vikosi vya wafu jinsi vilivyo, kwa sababu hilo jina sio lako. Na angalia jinsi walivyo limit hao mashetani. Nilikwambia shetani amekaa kwenye mifumo. Angalia jinsi hilo jina lilivyo na nguvu. Huwezi kuajiriwa bila hilo jina. Huwezi kufanya mtihani bila hilo jina. Hauwezi kuanza shule bila hilo jina. Huwezi kufunga ndoa bila hilo jina. Bwana asifiwe sana. Lazima liwepo jina la pili. Huwezi kusaini kitambulisho cha mpiga kura bila hilo jina. Huwezi kupewa kitambulisho cha utaifa bila hilo jina. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni jina lakini lina mamlaka, linaamua nini kiwe nini. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunaelewana kanisa la Mungu? Sasa mpaka hapo, kuvunja maagano ni lazima, sio lazima? Unapima tu mwenyewe. Hilo jina sio lako, ni la watu. Ndio maana ukiplani kujenga nyumba unataka labda mama yetu pale, Mama Sala, unataka kumiliki gorofa, lakini unaitwa fulani Diamgunda. Wako wakina Diamgunda wenye jina wako kule kuzimu, wanasema sisi wakati tunaasisi hakukuwaga na mipango ya gorofa, hebu yule haiwezekani. Shetani na watuma anasema yule anaenda tofauti na system, nenda mkazuie. Ndio maana kuna mtu akinunua kitanda anaumwa, analala sakafuni. Wakati wanaasisi havikuwepo vitanda, wao wanataka kulala chini. Kuna watu wakivaa sendo miguu inavimba, hazikuwepo sendo wakati hayo majina yanaasisiwa. Unataka kununua gari wakati aliasisi hilo jina, wanataka kutembea kwa miguu. Ndivyo walivyoweka agano lao. Hauwezi kutembelea gari alafu una jina la watu, hilo jina sio lako, huwezi kutumia, unaitwa Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wasema sisi wakati tunachinja mbuzi tunasimika ukoo utakaoitwa wakina Mwakamenya, hatukuwa na mipango ya kununua ndege, havikuwepo. Huyu kijana mjukuu wenu anataka kanunue ndege kule duniani, nenda mkazuie. Wakati tunafanya hivi, bariki ukoo wa kina Mbuba, wanasema hakukuwa na injili Afrika, wakoloni walikuwa wajafika wakati ukoo huu tunaanzisha. Huyu kijana amechukua mambo ya wakoloni, anajifanya mlokole, nenda mkazuie. Bwana asifiwe sana. Na wanakuja wanazuia. Sasa mimi nitaomba, kuna msema mimi nitakemea. Utakemea eh? Unakemea, unaenda kwa Mungu wako. Mungu, wewe ulisema ya Kaisari apewe Kaisari, ndio. Huyu sasa anataka kumiliki viwanja kwa jina letu sisi. Hatutaki, atafute la kwake. Nanunua uwanja, andika saini, aje John Mwanjala, nimenunua uwanja huu, nakubali kununua uwanja huu kwa bei hii. Anasema angalia Mungu, umeona? Jina la kwetu Mungu, jina la kwetu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye haki, nashika hukumu za haki, kafanyeni mnayotaka. Unakuta tu kesi iko mahakamani, amenunua uwanja kinyume cha sheria. Bwana asifiwe sana. Wewe utaona watu wanajenga ghorofa, serikali inapeleka tangazo, ujenzi wa ghorofa umesitishwa. Ni miungu hiyo, ni watu waliokufa, majeshi yale. Bwana apewe sifa. Hapa watu mnajiachiaga sana kuomba hapa. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe siri yenye siri. Hebu sema siri yenye siri. Bwana asifiwe sana. Siri yenye siri iko hivi, siri yenye siri. Ametufundisha mchungaji, labda somo fulani kafundisha hapa mchungaji wetu Mwambulumu, na masomo yake yalivyo mazito yale. Unaanza kufyeka vichwa vya majini na kunja pua kwa jina la Yesu, na nywesha pilipili, na kata kifua, na chimba shimo, si nafanya nini, ninakulisha matapishi, ninakufukia fukia.
Angalia watu wangu wanapopiga mikwaju, angalia majeshi yangu yanapoteketea kwenye uwanja wa vita. Karibu kasogee kwa Bariki. Bariki anasema hey, kuja hapa na kunywesha mchanga. Bwana asifiwe sana. Mapepo yanaripoti kuzimu, yanatembea hivi, ametuharibu. Sasa shetani anaangalia nani aliyefanya haya, anamuona ni Madam Pendo Diamgunda, anasema okay, sawa, ndio aliyefanya hivi. Anakwenda kwenye gereza. Wewe Diamgunda, angalia kitoto chako, kijukuu chako kinavyoharibu wafanyakazi wangu, hebu nenda akakishughulikie. Wanakuja majeshi ya wale sio mapepo wale, wale sio majini, wale sio vibongo. Mshitue mzee wa kanisa hapo, mwambie asiende rohoni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wale sio majini wale, wale sio vibongo. Wanakuja sasa. Unakuta mtu jana aliomba ibada ya kesho hawezi hata kuomba dakika mbili. Anafika nyumbani miayo tu, hataki hata kuomba, hawezi. Hata hamu ile haipo. Wametumwa. Wametumwa kumaliza. Yaani unakuta umeondoka Jumapili una moto wa kuhudhuria ibada wiki nzima. Unakuta wiki mbili zinakatika hata kanisani haupo na salamu haieleweki. Wametumwa wale majamaa. Bwana asifiwe sana. Sema angalia, angalia na mwalimu mapepo yangu, angalia, hajui mimi natumia gharama gani kutengeneza pepo moja. Amefyeka mapepo 400, ameyamwagia radi. Angalia anapomwaga radi zile. Angalia wewe nyie, wewe mbuba, angalia kitukuu chako kile jinsi kinavyoniharibia mipango. Hebu nenda. Vinakuja sasa, vinakuta Bariki yuko kwenye mipango ya kuoa, vinatifua, haoi tena kule. Bariki ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watumishi wa Bwana. Wanakuja wanaona, wakija wale wafu wale, wale sio mapepo. Unasikia homa sio homa, uchovu sio uchovu. Yaani huna mudi tena ya kufunga, unatamani ule. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sema vikosi vya wafu. Ukitaka upone hapa, hakikisha kwenye ukoo wenu hakuna aliyewahi kufa. Hapo ndo huwezi kuvunja maagano. Bwana asifiwe sana. Umeona ilivyo ngumu eh? Umeona ilivyo ngumu? Ni tanue tena uwanja. Hebu sema tanua kidogo uwanja. Kuna watu hapa kwenye ujana na ubinti ulishiriki na huyo na huyu. Ile tendo la ndoa lile. Ni ujana tu wa kawaida, ukashiriki huku, ukashiriki, ukapita pale na pale. Wale watu Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Ni ndugu naye. Wameshakuwa mwili mmoja hawa. Tayari hata mizimu ya huku na huku inaungana. Unaongeza majeshi ya wafu. Unaongeza vikosi. Kwa hawa wakisema sisi hatuendi, mwache aendelee, mwache ajenge duka lake, sisi hatuendi. Wanakuja wale wa kwa kina Amina, wanasema nyinyi mnamwacha, sisi tunakwenda, ni ndugu yetu alioaga binti yetu kwa usiku mmoja, aliolewaga na kijana wetu kwa masaa mawili. Bwana asifiwe sana. Wanakuja wale mabwana, unakuta unaenda unauliza, jamani, kuna M-Pesa hapa? Ambia ilitolewaga muda, sasa hizi hapa tunauzia mikaa. Walitumwaga wale mabwana wakahamisha. Bwana asifiwe sana. Wewe unaiona unaenda sehemu, jamani, naomba M-Pesa, ambia haipo, lakini bango limebaki. Walifanya kazi vikosi vya wafu, walitimua yule bwana. Hata kuleta mambo ya M-Pesa hapa. Sisi wakati tunafanya agano hili tulikuwa tunabadilishana mahindi kwa mpunga, maharage kwa kabeji. Hatukuwa na hela. Hela zimetoka wapi? Nyang'anya yule. Ndio maana mtu hapa akipata 10,000 mwingine anachanganyikiwa. Hata ibadani hatumuoni. Manake kwao wameweka zuio. Bwana asifiwe sana. Naona hapo eh? Wangapi wanasema tunajipanga tuvunje agano. Tunajipanga tuvunje agano. Wewe kama unapanga usivunje agano, kajenge nyumba, kajenge. Wanachukua wenye jina. Unapofanya hayo usisahau una jina la watu. Wako akina Mwanjala kule wamekaa kule miaka na miaka, wako kule.
Wanadunda tu.